Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikutangazia kikosi cha mwezi wa 9 ambacho kimefanya vyema kabisa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania tangia ligi imeanza tarehe 6 mwezi wa 9 2020 hadi hivi sasa. Niseme kwamba siku ya Alhamisi tunaanza tarehe nyingine ya mwezi wa 10, ambako ndani ya mwezi wa 10 kutakuwa kuna mambo mengi makubwa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, ikiwemo siku ya watani wa jadi, hapo nikimaanisha tarehe 18 mwezi wa 10 2020, ambapo itakutanisha vilabu kati ya klabu ya Young African lakini pia na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mkapa. Hiyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka. Hiyo ni ndani ya mwezi wa 10. Lakini pia wakati tunaelekea mwezi wa 10 sasa, ndani ya mwezi wa 9, kikosi ambacho kimetajwa kuwa bora, kikosi cha Vodacom Premier League mwezi wa 9, nitaomba nikusikilizishie, unisikilize mwanzo hadi mwisho, alafu utaniambia je, kikosi hiki ni kweli kimepatiwa au kuna sehemu ambako wamekosea. Namba 1 ni David Kisu, namba 2 ni Shomari Kapombe ambaye anatokea Simba Sports Club, lakini pia namba 3 ni Yasin Mustafa anatokea club Young African, lakini pia namba 4 ni LAMINE MORO naye anatokea club ya Young African. Huku pia tukiangalia namba 5 anaitwa Abdalla Sebo, huku namba 6 ni Mukoko Tonombe. Namba 6 ni Mukoko Tonombe kutokea club ya Young African, lakini pia namba 7 atakuwa ni Luis Miquissone. Luis Miquissone akitokea timu ya Simba Sports Club. Lakini pia tukiangalia namba 8 atakuwa ni Clatous Chota Chama kutokea timu ya Simba Sports Club, lakini pia namba 9 ni Meddie Kagere MK14 Terminator. Huku pia tukiangalia namba 10 ni Prince Dube. Prince Dube ambaye anachezea timu ya Azam FC. Lakini pia tukiangalia namba 11 ni Hassan Kabunda. Hassan Kabunda ambaye naye ni raia wa Tanzania. Hicho ndio kikosi bora kwa msimu wa 2020 2021 ndani ya mwezi wa 9. Kama nilivyokuambia, namba 1 ni David Kisu ambaye ni raia wa Tanzania, lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Yasini Mustafa ambaye anatokea klabu ya Young African, namba 4 ni LAMINE MORO ambaye naye ni raia wa Ghana. Lakini pia tukiangalia namba 5 ni Abdalla Sebo, namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 7 ni Luis Miquissone, namba 8 ni Clatous Chota Chama, lakini pia namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni Prince Dube, huku namba 11 ni Hassan Kabunda. Hicho ndio kikosi cha mwezi wa 9 cha ligi ya Vodacom Tanzania, kikosi ambacho kimeonekana kuwa bora. Je, unahisi ni mchezaji gani ambaye ameonyesha uwezo mkubwa lakini hajatajwa kwenye hiki kikosi? Share maoni yako kwenye panda comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.